Hello, habari ya madam?
Nzuri.
Utawaachilia saa ngapi hao?
Akina nani?
Hao wanafunzi unawafanyia tuition. Unajua Fatuma ako hapo na Fatuma anafaa kuja kusaidia hapa kwa nyumba, vyombo nini, ni kuchafu sana.
Hapana, umefika wrong number.
Hapana, hapana madam. Madam, tuition inafanyika inaisha. Lakini hiyo yako sijui ni tuition ama ni tension, haiishi bana.
Nakwambia umefika wrong number.
Wrong number gani? Fatuma unamweka tu huko tu sisi. Mwachie akuje asaidie hapa kwa nyumba. Tafadhali sana madam.
Atakusaidia wapi?
Kwa nyumba, kwa nyumba. Wewe na tuition, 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 tuition tu.
Uko wapi? Uko wapi?
Hapa Kitengela, Kitengela hapa.
Eh?
Si wewe huko.
Wewe unalewa, kwenda huko wewe unalewa.
Haya ya madam, nimekupea 1800 ya tuition, unaniambia nimelewa.
Hiyo ni wrong number baba. Hebu sasa mwanafunzi aliyolipia pesa zako, wewe ni mjinga sana, kwenda huko.
Yaani mmekula pesa yetu ya tuition ndio unaingia kiburi sasa eh? Kwa sababu nimekulipa pesa ya tuition, serikali haikulipi.
Wewe unasema tuko Kitengela, unajua mwenye unaongea naye kweli?
Kwa hiyo naongea na mwalimu hichi hata umeanza kununua nguo mpya hii Disemba na pesa ya tuition alafu unasema nini wewe? Nini wewe?
Haya basi, hebu ende kwa polisi, hebu ende report kwa polisi.
Wewe kwa polisi, kwa polisi, kwa sababu mko na kesi nyingi huko kwa polisi tayari, muulipwe mishahara yenu, ndio nataka pia hii tuongezee huko. Kwenda zako.
Kesi gani? Kesi ya polisi kwa nini? Niko na kesi kwa polisi.
Zinawajua nyinyi, kwani sijui wewe? Siwajui shule yenu venye iko na makesi kwa polisi ya shule yenu. Achilia Fatuma akuje.
Niachilie Fatuma akuje.
Wacha ujinga hapo. Usikule tu pesa yangu.
Hata wewe hata ujinga.
Nini?
Wewe ni Al-Shabaab.
Wewe ni Al-Shabaab, wewe ni nani pia? Kwenda zako wewe.
Wewe unapiga kelele msituni, toka kwa hiyo msitu penye huko wewe mjinga wewe.